Sasa unajua kuna talent ambazo ziko mtaani na zinajua kuimba, wanajua kuimba, wanajua kuchekesha, lakini hawajajisajili bado.
Yeah. Yeah. Yeah.
BASATA nini, yani hawatambuliki, ni wapo tu mtaani.
Yeah. Yeah. Yes.
Wakija, licha ya kwamba watapata hizo zawadi, kuna namna mnaweza mkawasaidia, maana wengine wasanii wengi hata wakubwa wanapata shida sana kwenye kujisajili.
Mm. Mm. Yeah. Yeah, of course, lengo hilo pia ni mojawapo ya kuwaweka wasanii, kuwapa elimu.
Yeah. Okay.
Yeah, yani kwamba unapoingia kwenye mashindano kuna elimu lazima utaipata. Kama ulikuwa hujui jinsi gani ya kujisajili, basi kuna watu wapo wanatokea kwenye manispaa za utamaduni na nani, watakuja kuwapa elimu kwamba bwana, lazima ujisajili, mlolongo ujisajili uko hivi, uko hivi, uko hivi.
Yeah.
Hata sisi wenyewe tu pale tunaweza tukupa elimu ya kufanya jinsi gani mpaka unakuwa umekamilika kuwa msanii wa Tanzania.
Sisi tukiwaombea hao saba wanaobaki kama Megamix, kati ya wale 10 ambao, kwa sababu wote ambao watashindana wakipatikana 10 wanabaki wote ni washindi.
Ndio. Mm. Yeah. Yeah, wote washindi.
Yes.
Yeah.
Sasa wale saba wale, kwa nini msiwafanyie utaratibu wale 10 wote kwanza wapate ofa ya kusajiliwa?
Ndio.
Kama Megamix tuwaombee hilo swala, mnaweza kuwafanyia hivyo wakasajiliwa, kwa sababu msanii kujisajili ni sio pesa nyingi, pesa ya kawaida sana.
Yeah. Yeah, yes, inawezekana kabisa. Sio pesa nyingi sana. Sio pesa nyingi. Yes. Yeah.
Kwa hiyo Fimifu House of Talent itengeneze mazingira wale 10 wote kusajiliwa kwanza.
Mm. Sawa, sawa. Hilo wazo nitalichukua, nadhani haishindikani kitu.
Haliwezi kupita hapa hapa, maana wanasikiliza wenyewe.
Ile kampuni. Yeah, yani ndio maana nasema lazima tutarudi kwenye media kwa sababu jambo ni kubwa sana, limepokea kikubwa, kwa hiyo kuzungumza lazima kuja kuzungumza. Hilo swala kwa mimi nimelipokea, nitafikisha kwenye uongozi kwa sababu ni kampuni, siwezi kutoa maamuzi mimi mwenyewe.
Okay. Oh yeah. Okay.
Kwa hiyo nitafika kwenye bodi, ila 100% haishindikani.
Okay. Okay, inawezekana.
Inawezekana. Yeah.
Sawa, au kama mtu wa maamuzi anaweza kupatikana apigiwe simu hapa ili tumalizane na mchongo.
Yupo, unaweza ukampigia simu mkurugenzi.
Mpigie.
Okay, ni vizuri.
Sijui sawa. Yeyote yule ambaye tunaweza tukampigia ili tunanili tupate aseme kuhusiana na hilo swala.
Sawa. Sawa. Naye pia aseme. Yeah.
Bana, ni Megamix Show ya Abood FM. Of course tunatengeneza namna ya kupata majibu ya maswali yote ambayo tunakuwa tunajiuliza au vipi bana, na tuko na Clevo humu ndani.
Yeah.
Unajua kuna issue muhimu sana ambayo inafanyika na hii ni muhimu kwenye sanaa ya Morogoro au vipi bana? Tunajua kuna time wasanii wanakutana na changamoto za hapa na pale katika kuhakikisha wanatengeneza mazingira mazuri kwenye sanaa yao. Wasanii mtaani wanafanya kazi wengi, lakini wanakosa namna ya kupata support kubwa, na wengine hawana hela hata ya kujisajili.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo kupitia Fimifu House of Talent, ili shindano la Fimifu Talent Support, ngoja tuone namna ambavyo tunaweza tukamshawishi mkurugenzi hapa, wale 10 wote ambao wanapatikana, wote wapate ofa ya kusajiliwa hata kabla ya tarehe 20 na ngapi?
Ndio. Mm. Ofa ya kusajiliwa BASATA. Yeah. Sawa sawa.
22, 22, na tukio linafanyika pale, itakuwa ni Mount Uluguru.
22, yes, 22 Ijumaa, yes. Yeah.
Mount Uluguru pale tukio ndo litafanyika. Kwa hiyo hakikisha haukosi msanii bana. Kama Megamix tumelivalia njuga hili, acha tuone vile ambavyo inaweza ikawa poa kabisa.
Yeah.
Sawa eh? Sawa, ngoja tumpigie bana, ndio CEO, si ndio eh?
Yes, sio mkurugenzi.
Sawa, mkurugenzi, ngoja tumpigie mkurugenzi hapa tuone namna ambavyo inaweza ikawa fresh kabisa bana. Simu inaita kwa mkurugenzi. It's Megamix Show ya Abood FM na tuko live muda huu hapa. Habari ya wakati huu mkuu? Yes, hello.
Halo,
Habari mkuu?
salama salama, habari?
Salama bana, mimi naitwa Abe Kidunda kutoka Abood FM Megamix.
Ndio,
Bana, kwanza tuko na Clevo X kwenye show na muda huu hapa uko live kwenye Megamix ya Abood FM.
ndio, karibu sana, asante sana, karibu karibu.
Bana, shukran sana. Tunajua kwamba Fimifu House of Talent mmeandaa Fimifu Talent Support ambayo inafanyika tarehe 22. Tarehe 15 unafanyika usaili ambapo tunapata wasanii 10 ambao wataenda kushindana finali, si ndio?
Ndio kabisa kabisa.
Na tayari Clevo ameshatuambia kuhusiana na zawadi ambazo mmezipanga kwa mshindi wa kwanza hadi watatu. Kwanza hongera sana mkurugenzi kwa wazo kubwa ambalo mmekuja nalo kama Fimifu.
Na mimi pia ni kushukuru sana kwa namna ambavyo unaendelea kutusapoti kama Fimifu, kwa sababu kwa hiki unachoendelea kukifanya sio tu unatusaidia sisi, pia unafanya jitihada za hapa na pale kuwasaidia vijana wa Morogoro na wa nje ya Morogoro kuhakikisha wanaibua vipaji vyao na wanaweza kufanikiwa kwenye maisha yao kwa kutumia vipaji vyao na hasa kuweza kujiajiri.
Naam.
Kwa hiyo nakushukuru, lakini pia nikupongeze kwa hatua unayoifanya, kwa sababu hili swala sio la kwetu pekee, lakini na nyie pia mna mchango mkubwa sana kuweza kuhakikisha hili swala linaenda vizuri.
Naam. Naam. Kabisa kabisa. Sasa kama Megamix tulikuwa tunaombi
Ndio.
na tulikuwa tunawaombea wale 10 ambao watapatikana kwenye usaili tarehe 15 na 14.
15, 16.
Ndio.
15 na 16. Yeah, tarehe 15 na 16 mwezi wa 5 2026 pale Superbite. Wale wote ambao watapatikana wapate, kwa sababu wote watakuwa ni washindi. Tulikuwa tunatamani wote wapate ofa ya kusaidiwa kusajiliwa kwa wale ambao watakuwa hawajasajiliwa BASATA. Maana unajua wasanii wote wamekuwa wanakutana na changamoto nyingi sana za kujisajili.
Ni kweli, nadhani hilo swala ni jambo jema, nimelipokea na kama ofisi tutalichakata, na kwa sababu ukiangalia ni kweli, ukiangalia vijana walio wengi ambao wengine tunawapokea pale ofisini, hata procedure za namna ambavyo unaweza katika BASATA inakuwa ni changamoto, na kwa sababu hizo procedure tumekuwa tukizifanya kwa wasanii hao wengine tulionao tunaowasimamia tunazifahamu, tutajitahidi kwa namna moja au nyingine tuweze kuwasupport.
Naam.
Nadhani hiyo ni swala ambalo liko ndani ya uwezo. Nikushukuru sana kwa hilo.
Kwa hiyo kwa kifupi itawezekana.
Itawezekana, hamna shida.
Basi shukran sana mkurugenzi, na labda kabla hujaondoka unaweza ukatupa pia na mipango ya Fimifu baada ya tukio hili, pengine nini tutarajie kutoka kwenye jumba la sanaa la Fimifu?
Kwanza kikubwa zaidi, tuna malengo makubwa sana juu ya vijana na kwenye sanaa zao kwa ujumla.
Okay.
Tutaandaa hili tamasha ambalo linafanyika kuanzia tarehe 15, 16, 17 kama auditions Superbite, lakini finali tarehe 22 Mount Uluguru. Lakini baada ya hapo pia tutaangalia hawa vijana ambao tunakuwa tumewapata waweze kuona namna ya kuweza kuwaendeleza na hasa kwenye kurekodi, lakini pia kutumia platform tulizonazo kuwatangaza. Lakini tunatarajia na nyinyi pia muweze kusupport kwenye hili ili tuweze kuwasukuma. Lakini hatutoishia hapo, tuna mpango pia wa kuona kila baada ya miezi miwili tuwe tunaangalia wengine ambao tunaendelea kuwaibua waweze kwenda mbele zaidi. Kadri tunapozidi kupata support ya wadau wa hapa na pale, tuna imani kwamba hili jukumu litaenda vizuri na watu wataweza kunufaika na hiki kitu.
Shukran sana mkurugenzi, kila laheri na Megamix tuko hapa bana, karibuni sana muda wowote.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Mungu awabariki sana.
Amina, amina. E bana, imekaa poa. Nafikiri vijana 10 wale tayari wamepata hiyo nafasi ya kupata usaili au vipi bana?
Yes. Yeah. 100%. Yes, 100% hiyo.
Yeah, babu kubwa bana, ongereni sana Fimifu.
Asante sana.
Yeah. Na sasa hivi kwa hiyo tutegemee project yetu ya mbele ni hii ya kusimamisha talent nyingine, si ndio?
Yeah. Yes, sahihi, sahihi kabisa. Yes.
Okay, safi sana, safi sana. Na hapa pengine tunaweza tukaenda kuondoa ile changamoto ambayo ulikuwa unasema ya wadau ile.
100%. 100%. Hiyo na ndio lengo, yani ni 100%.
Yeah.
Yes, yeah.
Okay, wakati Fimifu wanafanya haya, Empire itakuwa ina project gani?
Sasa Empire ni mtoto tuseme basi hivi. Ni mtoto yeye.
Okay.
Kwa hiyo hata Empire nao pia ipo ndani ya Fimifu.
Kwa hiyo itakuwa ina support.
Yeah, ina support pia.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo tusubiri tu.
Yeah.
Bab kubwa bana, time yetu inakimbia sana. Tumepiga story nyingi na najua hatuwezi kumaliza kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza.
Kumaliza sahihi.
Hapa nitoe hongera tu. Hongera sana kwa video kali, video ya Laya ni wewe, si ndio?
Yeah, yes, yeah.
Hongera sana and hongera pia kwa video ya Sigwa.
Shukran sana. Sigwa, okay. Shukran sana.
Yeah, hongera sana. Kidogo tunaweza tukaizungumzia ugumu ambao umepata kwenye kutengeneza video ya Sigwa.
Sana. Yeah, ugumu upo. Ujue kwenye kila project ugumu upo. Project ya Sigwa muda time ulitupa mkono, afu pia kama nilivyosema mwanzo tuna changamoto sana ya watu. Unajua vitu ambavyo mnavyoandaa, kuna muda ambao DJ Ramakiu kafika, then tunaanza kudiscuss, Ramakiu kafika, afu meza hatuna, DJ tunapata wapi? Unaona kama tunamchosha jamaa.
Yeah.
Lakini so far mchiza ni mwelewa tuseme, afu pia anaelewa wakati. Kwa hiyo alivumilia, tukahasa kupata meza, then ikapatikana, ndo kama vile video inavyoonekana.
Yeah.
Yes.
Okay, mimi baada ya kuiangalia nimeona kuna utofauti wa rangi na video zako nyingine. Yeah, mimi nimegundua hilo.
Okay, yes, sure. Yeah.
Ni umetaka kutuambia nini kwenye project ya Sigwa?
Kwenye project ya Sigwa mimi ni mtu ambaye najifunza na pia ni mtu ambaye naangalia sana wenzangu wanafanya nini.
Okay.
Kila siku, kila video mpya inatoka inakuwaje, na pia mimi ni mtu ambaye napenda sana kuuliza. Nashukuru Mungu, nafasi ambayo nilioipata japo sio kubwa huo, lakini nina yes, ni kubwa sana.
Yeah, ni kubwa of course, ni kubwa. Yeah.
Naweza nikamfikia mtu yeyote, director yeyote wa Tanzania, na bila kujitambulisha sana, nikamwambia mtu fulani akarespect, tukawa tunabadilishana mawazo, bwana hivi hivi hivi.
Okay. Yeah. Yeah.
Hiyo ni kitu ambacho tunashukuru Mungu sana, na pia tuendelee kuona vitu vizuri zaidi.
Yeah. Okay.
Ushirikiano ni mkubwa sana na directors yoyote hapa Tanzania.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unatupa ujumbe gani kwenye video ya Sigwa, ile rangi ambayo umeitumia?
Yeah. Ujumbe kama
Yaani ulikuwa unataka maana unajua mimi nimeona utofauti. Kwa hiyo au ni nini kimetokea au tuko kwenye, maana unajua kuna muda watu wanaweza kawa wapo step nyingine wewe haujui. Yaani nataka tu uelezee ile rangi ambayo umeitumia mule.
Yani
Yaani au ndio hiyo unasema ni stage nyingine.
yes. Yeah, hiyo ni stage nyingine pale.
Ah, okay. Kwa maana dunia tuko pa dunia.
Ndio iko pale sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Babu kubwa. Ni kwenye video za hip hop ama ni kwa
Sasa hapo inategemea. Kwa mfano kwenye video rangi inategemea na mazingira, rangi inategemea na video ndio maana ukiangalia video ya Nego mazingira yake yanahitaji rangi ambayo ni ina shine, sawa.
Okay. Ina shine. Okay.
Ila video ya Sigwa ni nyimbo ambayo inachangamka, ina mtu asingeli na ni usiku, kwa hiyo inataka cinematic color.
Yeah.
Kwa hiyo ile ni rangi ya cinematic color.
Ah, okay.
Yes.
Basi babu kubwa, mimi wakati naona mara ya kwanza nikasema, ah, Clevo kakosea hajaweka rangi nini? Yeah, na nilikuwa naiangalia hapa hapa nakumbuka.
Sawa.
Nikasema hii imekuwaje hii bana, kumbe ila kichwani nikasema sanaa ina uwanja mpana sana.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akaifanya katika mtindo ambao anaweza.
Yeah, sana sana sana. Yeah.
Yes. E bana, baada ya miaka mingi sana tumekaa leo tumezungumza, and najua time haiwezi kutosha, tuna vitu vingi vya kuongea.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, and kila laheri kwenye tukio. Labda kama una kitu cha kuzungumza na watu wote ambao tunapatikana kwenye sanaa and good things, sasa hivi unadili pia na stand up comedy.
Shukrani sana. Yes, yeah. Kikubwa mimi ni waombe watu wajitokeze sana kwa wingi kushiriki, kwa sababu huwezi kujua nafasi yako iko wapi.
Oh yeah.
Ya, kwa hiyo wote ambao uko nyumbani, upo shule, mavyuoni, na bahati nzuri kwenye mavyuo tumepokelewa vizuri sana. Yaani watu ambao wako mavyuo wana nafasi kubwa tena kubwa mno kufika kuonyesha kipaji chako.
Oh yeah.
Huenda ikawa bahati yako ndio mwanzo wa safari.
Okay.
Yes, yeah. Na watu wa stand up comedy, kuna kitu kikubwa sana kwao. Stand up comedy tutawachukua kwa sababu pia Fimifu ina mpango wa kuanzisha stand up comedy ambao mkoa wa Morogoro nadhani hatuna. Kwa hiyo tuna mpango, kwa hiyo kwenye hizo audition tutakuwa tunaangalia wale ambao ni the best ambao watatufaa na kuwapa mkataba ili kuendelea kufanya kazi na kampuni.
Oh yeah.
Kama nilivyosema, kampuni inalenga kwa ajili vijana sana, wengi zaidi.
Wengi zaidi.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu anasema unamwacha Clevo aondoke bila kukupa wasanii wake bora. Ah, noma kweli. Embu tupe wasanii wako bora wewe tu ambao unaweza.
Okay, wangapi?
Watano, yes.
Watano, yes, watano.
Wasanii bora wa Clevo ambao wanatokea Morogoro.
Morogoro.
Okay.
Okay, wa kwanza kabisa tunaweza kuchukua Duzu.
Duzu.
Yes, wa pili tunaweza kuchukua Medboshen, tunaweza kuchukua Nego.
Medboshen. Okay.
Sasa tunaweza kuchukua Montadi.
Oh yeah.
Okay, mwingine tunaweza kumchukua jamaa mmoja hivi alikuwa kwa Venti pale, anaimba sana jamani, msahau jina kidogo. Anaitwa nani? Anaimba sana R&B.
Nani huyo?
Yes. Jina yake kidogo limenitoka, ila kwa sio, ila yule jamaa nilishakutana naye studio kwangu, ni noma sana yule jamaa.
Hatari eh?
Ni hatari sana, jina tu ndio limenitoka.
Michael.
Achana na Michael. Baada ya Michael kuna jamaa mwingine alikuwepo pale.
Kenny
Achana na Kenny. Alikuwepo.
Makunga.
Yule jamaa yule jina lake ndio kidogo limenitoka. Nadhani mpaka sasa hivi yupo pale. Yupo pale kwa Venti.
Ah, bado na Mafu, King Mafu.
Yeah. No. No, sio King Mafu. Jamaa fulani hivi ni mwembamba kama alikuwa anapiga sana chuma, alikuwa na mwili hivi, sijui anaitwa nani.
Mash J.
No, Mashije, sio Mashije.
Nani?
Jina lake kidogo limenitoka.
Okay, mtaje mwingine, sio lazima tusimng'ang'anie sana.
Okay, mwingine
Watano.
watano J Combat, J Combat, Sigwa, wao wote, yes.
J Combat. Okay. Ah, okay, sawa.
Yeah.
Basi babu kubwa bana, sisi tunakushukuru sana kwa time. Unatuacha na ngoma gani hapa?
Bwana, asante sana. Hapo naomba niache na utaipenda Sigwa.
Yeah. Ah, hii sasa tumeanza nayo.
Tumeza naye.
Yeah, tupe nyingine.
Okay, Ariana Duzu.
Ariana, kwa nini? Kwa nini?
Ariana ni project nzuri. Yaani kwenye project ambazo kama nilivyosema, kama nilivyofanya kwenye nyimbo ya Nego, basi hata Ariana Duzu nayo pia nilifanya hivyo hivyo.
Au vipi?
Kwa hiyo ni noma sana, instrumentals, melodies, the best video ndo kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni noma sana.
Oh yeah, oh yeah. Babu kubwa bana Clevo, asante sana kwa time master.
Shukrani sana ndugu yangu, shukrani sana.
Babu.